BUJRA huku bana. Uko fresh?
Fresh kabisa captain.
Kama kaa.
Kama kawa.
Naona umepoa na hii 17. Nyinyi watu wa iPhone hii 18 itatoka lini? Unajua sisi hatuna bari wengine.
Very soon naona mwezi wa 9 hapo mwezi wa 10 itatoka 18, yeah.
Itakuwa imetoka. Unajua ikitoka lazima uanguke nayo.
Kabisa tu hii ishachoka, tubadilishe.
Yeah. Jamani. Wasema zibadilisha tu.
Wakati wake sasa hii.
Okay.
There was time ambayo nilitamani kuwa na iPhone. So sasa hii kama na uwezo wa kuimiliki, kwa nini nisimiliki?
Ni iPhone yako ngapi?
Hii ni ya tatu I think.
Ya tatu.
Yeah.
Na wale wafanyikazi wote ambao wanakuja kufanya kazi Jimbo Media pia huwa unawanunulia iPhone?
Bidii zao ndo zinawafanya wananunua simu. Kwa sababu mimi sinunulii mtu simu, inategemea na kazi zake.
Okay.
Kama Sophie kazi ndo ilimnunulia simu. So the rest ni hivyo hivyo, bidii yake mtu tu kabisa.
Alipotoka huku ichukua.
Sasa ilikuwa bidii yake ya kazi, kwa nini ichukue?
Oh.
Yeah, ile ilikuwa kazi yake, alifanya bidii akapata. Yeah.
Nakubali, sitaki tuyaamshe mengi. Maana naona pale Tizo anacheka tayari pale. Haina noma, mambo mengine yanaenda lakini.
Namshukuru Mungu bro. Sana sana, tumesherehekea Idi juzi.
Ni bwana.
So bado tunaendelea na sikukuu ya Idi. Kama kuna mtu amechinja ng'ombe, nyama ziko, anicheki. Chukua namba hapo kwa Captain Nyota, mimi nitafuata nyama.
Ila sema wewe mwana utakutualika ndugu yangu.
Idi haikuwa vizuri bro. Kwangu mimi kama kuna Idi ambayo nimeisherehekea ovyo, basi ni Idi.
Kwa nini bro?
Mambo yanaendelea bro, ni mazito. Si unajua mimi naitwa Bujra bwana.
Mambo gani bro? BUJRA mwenyewe.
Nimezaliwa na Bekaruga na KIBZ Moha.
Bana.
Yeah, so hilo sekeseke lote limetokea huu wakati wa Idi, so celebration kwangu haikuwa kabisa ya Idi. Yeah.
Kwani unalizungumziaje kwanza kwa kifupi, kwa sababu ukisema kwamba bana Idi hapo jisherehekea vizuri kwa sababu ya hiyo, ina maana kwamba limekupiga sana ile tukio labda. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiyo story yote kwa?
Yaani tukiwa kweli tu kwenye hili sekeseke lote la Beka na KIBZ, kama kuna watu ambao linawaumiza baada ya Beka na KIBZ ni mimi. Yale maumivu ambayo nayapitia kwa sababu hili sekeseke ni mazito bro. Kwa sababu mimi Beka na KIBZ ni watu ambao ile safari yao tokea wanaanza, I've been there.
Yeah.
Nimeona changamoto walizopitia, mabonde, milima, kila kitu ambacho wamepitia mpaka wamefika pale. So it means hata lile tatizo lilivyojitokeza mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza, na up to now mimi ndo mtu ambaye nahusishwa hapo katikati kujaribu kuangalia ni jinsi gani ili swala tunatokana nalo. So haijakuwa rahisi kwangu. Sija celebrate Eid kabisa. Yeah.
Pole sana bro.
Tunapoa hivyo hivyo. Yeah.
Wajua sisi mtandaoni watu ni consumers, lakini vitu vya serious kama hivi mara nyingi huwa vinazungumzwa chini ya maji, watu wanaafikiana wanachoafikiana, alafu inaisha. Na nahisi kwa vitu kama hivi lazima mmejaribu kutafuta yani ile damage control kuweza kuweka mambo sawa. Lakini before that, lilifikaje mtandaoni? Kabla utuelezee nini hasa kilijiri, but lilifikaje mtandaoni? Kama kweli simu imeshapatikana nini na message, au lilianzaje mpaka likafika mtandaoni wakati kuna uwezekano labda mngeamaliza chini kwa chini?
Of course you never know. Lile swala kwanza lilikuwa na watu wanne at the beginning. So that means ni Beka mwenyewe, KIBZ, Aisha Mchina na Modi bodaboda.
Na ule boda.
So hao watu wanne huwezi jua nani ambaye alilitoa nje mpaka likafika kwa Digo TikToker ndo akafikia kuliachilia, kwa sababu Digo TikToker na yeye alikuwa amekwazwa huko nyuma na KIBZ, so akatumia ile kama sehemu ya kurevenge.
Oh. Okay.
Yeah, so yule aliyelitoa mpaka likafika kwa Digo TikToker ndiye hatumjui ni nani.
Okay.
Lakini katika hii cycle ya watu wanne lazima kuna mmoja ambaye ndo aliliki hiyo formation. Hii jambo kama hili ni jambo ambalo ni internally, familia nyingi zinapitia vitu kama hivyo, lakini hatuvisikii kwa sababu watu wanadeal navyo ndani kwa ndani. Lakini kwa hii bahati mbaya lilijipata liko nje basi, na kutokana na umaarufu wa Beka na KIBZ basi likajipata liko huko huko na ikawa linaenda hivyo hivyo. Yeah.
Kwa jinsi ulivyozungumza kwamba limekuumiza sana wakati huu wa Eid, vitu kama hivyo. Kwani lina ukweli gani kwako wewe hii story? Kwa sababu kunao wanaosema kwamba bana sio kweli. Hata tumezungumza pia na bodaboda mwenyewe Modi, na umeona interview amekataa pale. Lakini kwa kuwa wewe uko chini pale na wewe ndo Bujra mwenyewe mtoto wa Bekaruga pale, hii story ina ukweli gani? Pia kwa sababu tukiangalia pia inasemekana alikubali messages, wengine wanasema alikubali kabisa kwamba bana vililiwa na nini, lakini ni watu tu wanazungumza mtandaoni. Hii ina ukweli gani? Labda A to Z tuweze kufahamu kutoka kwako.
Hili swala unajua, kama nilivyokuambia, wale ni watu wangu wa karibu, na in any way ambavyo nitaliongelea, nikiamua kuweka ule uwazi hivi, huenda likaharibia mmoja na likamfanya mwingine akawa duni, yani kitu kama hicho. So ni kitu ambacho lazima tuwe makini kwenye kuliongelea. Ushaelewa? Kwa sababu kama ni KIBZ ana heshima yake na heshima ambayo ananipatia mimi, so lazima niangalie mipaka ya namna gani naliongelea. The same na Beka ni hivyo hivyo. So nikisema lina ukweli gani, lina namna gani, jana Beka aliachilia video, I think alielezea. So the way Beka alivyoelezea, that is what exactly ambayo mimi najua kwamba tulifanya uchunguzi, baadaye ndo KIBZ mwenyewe akaja akakubali namna hiyo, na Beka ameelezea kila kitu kwenye ile video, mpaka story ya kushika masafu nini. So in short, mimi ninavyoijua ni vile ambavyo Beka aliielezea. Yeah.
Na baadhi ya mambo ambayo yeye amekubali pale kwenye, amekubali mlivyomhoji ama mlivyomdadisi KIBZ, alikubali na nini? Kwamba zile message ilikuwa ni zake, ama alikubali pia kwamba alifanya kitendo? Ni yepi aliyoyakubali yote?
Wakati tunamuhoji sisi, katika kumhoji ilikuwa mimi, Digo TikToker, kwa sababu mara ya kwanza baada ya Digo kuliongelea hili swala, Bekaruga aliniambia, bro, nataka unisaidie nipate ukweli wa hili jambo. So nikamwambia ukweli ni tuanze kwa Digo TikToker kwa sababu yeye ndo amelitoa, atupatie ile chain ya communication imeenda vipi mpaka likafika kwake namna hiyo. So we had to involve Digo TikToker, then we had to involve Kuchengwa kwa sababu Kuchengwa yeye amekuwa na mahusiano na Aisha Mchina previously.
Aisha Mchina.
So it's obvious kama itakuwa maybe wana communicate, lazima kuna njia ambayo kuna information yeye yaijua. So ikabidi tumlete Kuchengwa karibu. So tulianzia hapo, tulianza kumweka Beka, Kuchengwa na Digo TikToker kwa pamoja kujaribu kudadavua hili swala zima. So baada hapo ndo tukaenda tukakutana na bodaboda Modi, tukamhoji na yeye upande wake, tukaangalia tulivyoangalia upande wa message, upande wa nini, simu yake tukaikagua na tukapata tulichokipata kama information kidogo. Then tukaenda kwa KIBZ mwenyewe tukamuhoji na pia tukaangalia tulichoangalia, tukapata information kidogo. Then the rest ilibaki maamuzi ya Beka mwenyewe. So KIBZ kwa huo wakati ambao sisi tulikuwa hapo, mimi, Digo TikToker, Bekaruga, Kuchengwa, na mama yake KIBZ mwenyewe I think alikuwa hapo. Yeye alikataa kwa huo wakati. So alivyokataa sisi tukaliachia hapo.
Alikataa messages si zake.
Alisema message si zake, ni za Aisha Mchina. Then Aisha Mchina akaja na yeye tukamuhoji, yeye akasema message ni za KIBZ. So hiyo ndo ilikuwa hiyo conversation ilikuwa hivyo. Aisha asema message sio zangu, naharibiwa jina, message ni za KIBZ. Na KIBZ naye akabakia kusema kwamba message ni za Aisha sio zangu. So sisi tuliachia hapo tukaondoka zetu. So after hapo ndo jana naona video Beka anasema kumbe baadaye KIBZ alimfuata akamwambia nimekubali zile message ni zangu. So sikujua walidiscuss nini zaidi mpaka KIBZ akamwambia Beka kwamba message ni zake. Yeah.
Mara ya kwanza pale mkilidadavua swala mlivyokuwa kwenye kikao, hautasema kwamba ilitathmini wazi kwamba ikabainika kwamba hapa Huenda walifanya ama hawakufanya, lakini kwa ile conversation ambayo mlipata kwenye simu zao, ni watu ambao wamekuwa wanazungumza vipi, how frequently, ama niulizwaje Tizo hilo, how frequently were they chatting? Yani wamekuwa wanazungumza na wamezungumza kwa muda gani?
Kutokana na uchunguzi wa simu ya Modi ilikuwa ni ngumu sana kujua kwa sababu kuna chats ambazo zimefutwa na upande wa KIBZ pia simu yake baada, kwa hili swala si la jana na juzi, ni swala ambalo lina kama wiki 2 nyuma.
Okay. Okay. Okay.
So mitandaoni ndo liko na siku 3, lakini huko nyuma lilikuweko mpaka wakasuluhisha KIBZ. Ile story ya kwamba KIBZ alienda nyumbani, alirudishwa kwao, baadaye ndo akarudi, it was very true. So KIBZ alienda nyumbani, baadaye wakaenda wakasuluhisha, yakaisha, wakarudi kuishi. Ile time tukifanya video tukiwa na Manga, tukafanya ile challenge, kila mtu apigie mke wake tusikie, tayari ilikuwa lishatokea mpaka washasameana, wanaendelea na maisha yao, ushaelewa?
Okay.
So ile time tukifanya challenge mpaka Beka yeye simu yake ikapigwa ya mwisho, already ile time ilikuwa lishatokea huko nyumbani, washasuluhisha mpaka tumesafiri tumeenda na Manga. So kurudi ndo likaanza tena kuchipuka, lakini ilikuwa washalimaliza. Yeah, kichini chini tu bila watu kujua. So the moment Digo TikTok alivyolileta on public ndo likazaliwa tena upya.
Okay.
Yeah.
So pale wakati kwanza lilikuwa limeshaisha, ameshasuluhisha. Alikuwako sasa hivi wamesharudi wanaishi pamoja pale.
Kabisa.
Na muda huu tunavyozungumza, je, ni kwamba yuko pale wanaendelea kuishi ama amesharudi tena nyumbani kwao KIBZ?
KIBZ yuko nyumbani kwao.
Ameshakuja tena.
Yuko nyumbani kwao na I think mi ndo nili advise iwe hivyo kwa sababu kihasi, kwa sababu kila mmoja hujui temper yake iko vipi. Alafu wanakaa wao wawili nyumba moja, anything can happen.
Yeah.
Yeah, na pia Beka mwenyewe akaona ni wise ili kujipatia time kila mmoja tumalize hili swala vizuri, kila mmoja akae sehemu mbalimbali. So KIBZ yuko huko, Beka yuko kwake nyumbani.
Okay.
Yeah.
Na stori za talaka zinakaaje? Ni kweli kwamba Mwamba akapiga talaka ama inakaaje?
Up to this moment Beka ameniambia hajatoa talaka.
Hajatoa talaka.
So hiyo information ambayo niko nayo kutoka kwa Beka ni kwamba hajampatia talaka. Yeah.
Hata moja.
Hata moja bado hajampatia.
Okay.
Yeah. Ndio maana nakwambia hili jambo bado liko kwenye bado tuko kwenye hiyo michakato ya kuhakikisha linaisha. So either litaisha vizuri ama vibaya, tuko hapo kung'ang'ana kuangalia the best solution ni gani.
Okay.
Yeah.
Na muda huu labda lipo chini yenu nyinyi tayari na familia, au labda pia limeenda mbele ya nini, ya vyombo vya dola huko kuhakikisha kwamba anything inaweza ikatokea, mkuwe tayari na taarifa kwa maafisa hizo the relevant authorities, vitu kama hivyo, ama ni nyinyi kwa nyinyi?
Hili swala naweza sema ni mimi haswa ndo ambaye niko hapo kwenye, niko katikati yani. Mimi ndo nimekuwa kama mediator. Yeah. Hili swala aliko kwa wazazi, litaenda kwa wazazi baadaye. Yani sijui mipango ya Beka, lakini for now mi ndo nimekuwa KIBZ ananipigia na ananiambia tuelekea hivi, Beka ananipigia ananiambia tuelekea hivi, naomba ufanye hivi, naomba unifanyie hivi. So liko hapo, lakini upande wa wazazi I'm sure maybe Beka atahusisha wazazi wake kuangalia ni jinsi gani linaisha. So up to this moment bado liko hapo, liko kwetu sisi yani. Yeah.
Nitwaje yule pale? I mean Bekaruga kwa zile the way ambavyo sasa hivi anafanya content anaonekana pale, hata ukiangalia video ya jana pale akiulizwa kati ya chips na mke na nini, anachagua kiepe. Wengine wanadhania kwamba labda mwamba anafanya kiki na nini. Inakaaje hii hapa?
Ah, sio kiki. Bro, hakuna kiki ya kwamba mke wangu amefanywa hivi na hivi. Hiyo sio kiki.
I see.
Sidhani kama kuna mtu ambaye akili yake nzima anaweza akafanya kiki ya namna hiyo. So lile swala ni kweli liko hivyo mnavyoliona na tunaendelea kulifuatilia. Yeah.
Na ni kwa nini ionekane ni kana kwamba mwamba anafanyia utani? Kwa sababu hata kuna kauli hapo amezungumza kwamba ni bodaboda si bodaboda. Sasa inakaaje?
Unajua Beka ni mtu ambaye anapenda, yani anapenda kwenda na wakati.
Okay. Na wakati.
So sasa hivi huku kote topic inaongelewa ni hiyo. So na yeye ni content creator. So lazima atafute njia ambayo na yeye ataenda na huo upepo.
Hata kama linamuumiza, linafanya nini, but at the end of the day yeye ni content creator. So lazima atafute njia ambayo na yeye ataendana na wakati. Na sasa ukiangalia content creators wengi akipost kitu lazima aweke hiyo, kwa sababu ndio swala ambalo linazungumziwa. Na si vibaya mimi ndo nahisi ugumu kwa sababu wale watu nafikiria kile kitu ambacho wanakihisi. So mimi inakuwa ni ugumu kufanya content ambayo inazungumzia sijui bodaboda, ni modi si modi. To me I don't feel comfortable. Kwa sababu kwanza ya content zangu, mi content zangu ni za maadili namna hiyo. So wengine they are comfortable na wanafanya, na Beka yeye mwenyewe anaelewa kwamba hii ni sanaa na watu wanaenda na upepo. Yeah.
Kuna kipengele ambacho nimekuwa nauliza pale tukifanya jana interview na yule Modi bodaboda mwenyewe pale, nikawa nauliza wale wenzake machama na bodaboda ni vipi usalama wake, kwa sababu mtu mwingine anaweza kuwa ana issues na yule bodaboda hata hahusiani na Bekaruga, akasema acha nilipize nimfanyie kitu ili hata akifanyiwa kitu kionekana vile watu watasema ni Bekaruga amelipiza. Vipi usalama ule bodaboda na kuhakikisha kwamba mnaweza control issues kama hizo in case of anything?
Sidhani kwa sababu bodaboda na eti bodaboda na Modi, bodaboda na Bekaruga ni washikaji.
Okay.
Ushaelewa? Yaani huyu bodaboda si bodaboda tu.
Okay.
Ni mtu wa karibu ambaye pia yani naweza sema Beka mwenyewe kuniambia kwamba huyu anajua siri zangu nyingi. So ni yule mtu ambaye alikuwa ameshibana na Beka. Na Beka, the last meeting ambayo tulikuwa na huyu Modi pamoja na Beka, Beka was so open kwamba mimi siwezi kufanyia ubaya, mimi am okay, naelewa hizi situation. So Beka yeye amebeba kiume. Si ile ya kwamba wewe hivi hivi vita namna hiyo, hapana. Kwa sababu utakapotumia approach hiyo basi huenda ukazalisha mengine ambayo sio, mnaweza mkasukumana, ukagusana mahali, ukajipata uko kwenye vyombo vya kisheria.
Sure.
Yeah, so Beka na analichukulia yani yeye Beka ni anaifeel, lakini sana sana yeye blame yake ameweka kwa wife wake. Hajaiweka kwa yule jamaa kwa sababu the moment sisi wanaume we believe kwamba mwanamke ni mtu ambaye ana kama ni kutoka nje ya ndoa, basi kile kitu anakifanya kwa mtu ambaye ana hisia na yeye. Lakini wewe mwanamume ukitoka hapa unaweza kuwa umetamani mtu ukapita na ikawa imeisha. Lakini mwanamke kufikia mwanamke afungulie mwanamume mwingine mwili wake, it means anampenda. So Beka yeye anaibeba kiivo na hamlaumu yule bodaboda. Yeye yani kwake ni wife wake ndo anabeba blame kubwa. Yeah. So bodaboda yuko salama, hata yani tukipita na hapo Beka anamsalimia, anamwangalia tu fresh yeah. Na anamuona strong sana Beka, yani mtu kama huyu unamsalimia fresh. Beka is very strong. Yani level ambayo yuko yeye mimi siwezi fikia.
Ingekuwa
Ai, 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 ai.
ngumi nyingi sana.
Afadhali aniue tu. So is very safe. Beka si mtu wa visasi, si mtu wa kwamba eti atamtafuta bodaboda amfanyeje. No, yeye anadeal tu na wife wake. Yeah.
Kwenye interview na yule bodaboda alisema kwamba Aisha Mchina ako na boys ambaye ni mpenzi wake na yuko nje ya taifa la Kenya, vitu kama hivyo. Inakaaje hii hapa?
Hiyo nadhani ataiongelea mwenyewe Aisha Mchina kwa sina ukaribu naye.
Oh. Okay.
Mimi sijui mambo yake. Yaani sijai kufanya kazi na Aisha Mchina zaidi ya ile project ya banda ya Sikudhani.
Sikudhani.
So after hapo sina ukaribu naye.
Okay.
Ushaelewa? So mambo mengine kama hayo atakujibu vizuri yeye mwenyewe.
Sure.
Yeah.
Kuna kitu ambacho alizungumza jamaa mmoja hapo kwenye interview jana. Nataka ukisikilize alafu utoe comment yako kwa sababu sikumuelewa vizuri, kwa sababu alikuwa anahusisha hili sakata na mheshimiwa Mishi Mboko hapa. Sasa hebu tumsikilize kidogo.
Poa mwanangu, pamoja.
Mimi nitakutumia link.
Haina no.
Kuna tetesi Bekaruga na KIBZ walitoa mchele na maragwe ya Mishi Mboko, enda ikawa Mishi Mboko amechangia.
Hebu ieleze vizuri, eleze vizuri story.
Kuharibia jina mwanangu. Kuna tetesi ya mchele na marage Mishi Mboko aligawanya Ramadhani. Bekaruga na KIBZ wakatoa hiyo video, enda ikawa Kiongozi wetu pengine amechangia ili kuharibia wanandoa hawa wawili. Na sisi tunapenda sana wanandoa hawa ili waendelee na ndoa yao kama kawaida. Sana sana.
Wewe hii inakaaje? Kwa sababu mimi sielewi kama kuna maharagwe na mchele ulitolewa, inakaaje?
Si, haihusiani kabisa.
Okay.
Okay, anaweza kuwa ameongea hivyo kwa sababu zake ambazo mimi sizijui, lakini from the look of things kwamba mimi hili jambo nalifuatilia nalijua, sioni connection yoyote ya hili jambo na Mheshimiwa Mishi Mboko. Sioni hiyo connection.
Okay.
Yeah.
Alafu hapo kwenye kikao mliwaita Aisha Mchina na Kuchengwa, kwa sababu ulisema bana ni watu ambao walishaidate na nini na huende kawa kuna kitu. Lakini nikiangalia kwenye pitapita zangu baada ya hiyo story kutoka, nikakuta kwenye page ya Aisha Mchina, yeye ana follow mtu mmoja Aisha Mchina, na ukiangalia huyo mtu mmoja yeye anayemfollow ni huyo huyo Kuchengwa. Kwani haya mapenzi yao yamesharudi au inakaaje ndugu yangu?
Mimi mbona pia amenifollow?
Ngoja, uongo bana. Nataka kutafutia hii hapa.
Mtandao gani huo?
Ngoja, hurira.
Oh, Facebook.
Facebook. Anamfollow yeye peke yake ndugu yangu.
Aisha Mchina tuambie.
Hii hapa. Ngoja nikuonyeshe. Hii hapa ana follow one person. Na huyo mtu ni
Kuchengwa.
ana follow one person na huyo mtu ni Kuchengwa bwana.
Abdul Karim Kuchengwa.
Si umeona?
Yeah.
Sijui kama unaiona hapo nani mwanangu Tizo.
Kwa editing hiyo inabidi uiweke vizuri hiyo.
Na hiyo, maana hiyo screenshot hiyo nime
Yeah. Hii inakaaje Aisha Mchina? Hebu we.
hawa watu vipi baba?
Kuchengwa inakaaje?
Labda unajua za ndani sana, that's why nikutafuta. Na kucha.
Ninavyojua sasa hii sio wapenzi. Ya hiyo mimi najua yani.
Sasa ni waje follow.
Hiyo ndo najua. Sasa huenda wenyewe wana Digo pia mimi ninavyojua Digo si mpenzi wa Abdul Karim Kuchengwa. Yeah.
Si mpenzi wako.
Sio wapenzi.
Na Kuchengwa. Ni vipindi tu.
Si content creators wale. Ile hao ni content tu.
Okay. Lakini Digo na mpenzi wake wa kiukweli sasa.
Digo ana mahusiano yake mengine. Ana mahusiano yake mengine. Digo unajua mimi ni is like my sister. Digo tumetoka mtaa mmoja, tumelelewa pamoja, sana tumeanza pamoja. We talk almost every day, twashauriana. So kwa ninavyojua, na kama itakuwa nimemkosea labda kusema yeye sio mpenzi wa Kuchengwa, anisamee, lakini hawana mahusiano, hawana mahusiano. Ile ni content creation, they are just making content.
Yeah.
Yeah. Na wamejuana muda mrefu sana.
Okay.
Me I think wamejuana sijui tokea 2014 huko. Ndo namjua Kuchengwa kupitia Digo TikTok. Kwa sababu Digo mimi nimekuwa na yeye, tumekuwa wadogo tukicheza hivyo. Yeah, lakini Kuchengwa nimemjua 2014 because of Digo. Walikuwa marafiki kitambo tu. Yeah.
Sasa before tuondoke kwenye ile sakata ambalo linaendelea la Modi, boda boda. Pia mimi nitatafuta boda nianze kuendesha huko Bamburi. Watu wengi wanataka kwa boda boda ndugu yangu.
Wewe wako boda boda, boda boda boda.
Uko na boda boda yako ambaye wewe unamtuma tuma vitu.
Sasa na aje na boda boda mwanangu.
Sasa si nini Bekaruga alikuwa nayo?
Mnyama huu una boda boda ya kazi gani?
Basi pia ana gari ni kwamba kwa issue za haraka haraka, oya chukua nini hapo bucha nyama letea waifu.
Mimi hicho ndo kitu ambacho naweza waambia wanandoa, usiwe na bodaboda mmoja.
Okay.
Kwa sababu hapo ndo mwanzo wa mazoea na mwanzo wa hayo mengine yote. Mimi desturi yangu kama niko mbali, it's either nitatuma bro. Mimi kama ni kitu yani hapa nina bodaboda kama 15 wa zile stage ambazo najua hapa nitatuma na vitu. So napigia huyu, kesho napigia yule, kesho huyu, kama niko mbali namna hiyo. Lakini most of the times mimi najitahidi kila kitu kiwe kwa nyumba so that wife akihitaji anafungua friji, anaenda kuchukua stock yake, anajitayarishia. Only emergency labda hakuna kitu ndo unapigia bodaboda analeta. Lakini pia kama niko karibu huwa I prefer mimi mwenyewe nikakinunue nikipeleke. Yeah. Mimi nilipomuoa mke wangu, cause my first wife yeye hata hana hizo issue sijui za yeye hana hata namba ya bodaboda. Yaani kwenye simu ya my first wife hakuna hata namba ya mwanamume. Ushaelewa?
Mwanamume aliowapo nadhani mbaba yake na mabrother zake. Basi. So my second wife ndo nilipomuoa, cause yeye ni Gen Z. So nilipompata alikuwa kuna watu wanajuana nao ambao ni marafiki zangu. So nilipomuoa tu nikamwambia nataka ufute hizi namba zote za wanaume. Yeah, so mimi mke wangu hana namba ya mwana, labda iwe simjui ya msevu sijui Fatuma nini, lakini wale ambao nawajua mimi hana namba zao. Nilimwambia futa namba kwa sababu hiyo ndo unampatia room na unampatia room ya kufanya vitu vingine. Cause mke lazima umlinde bro. Huwezi kuwa na kitu chako cha thamani ukakiachilia tu free.
Okay.
Yeah, kama gari unavyoithamini, unavyoiosha vizuri, ukilala hakikisha umeiloki vizuri, umeweka mahali ambapo unajua haiwezi ibiwa kitu. The same na mke lazima umlinde hivyo. Una dhahabu zako huwezi tu kwenda nyumbani ukaziweka kwenye baraza mwenyewe ukaingia ndani. Lazima uziweke mahali ambapo hakuna mtu atafikia. Mke thamani yake ni hiyo.
Okay.
Yaani mke uhakikishe unamlinda, unamprotect na mazingira yote ambayo unajua yatasababisha vitu vingine. Yeah, so mimi ni mtu ambaye naishi hivyo. Mimi wake zangu nawalinda mimi. Usiambiwe bro, sijui mwanamke ajilinda mwenyewe, sijui nini. Make efforts. Akifanya ujinga sasa yeye mwenyewe, lakini wewe mwenyewe umemake zile efforts za kumlinda mke wako. Yeah.
Na kama wewe ulimwambia afute namba za washikaji pale ndani, wewe ulifuta za wanawake kwako?
Sasa tuko tofauti, madaraja ni tofauti. Daraja la mume na daraja la mke ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Mungu ametuumba hivyo, huwezi lazimisha mwanamume awe sawa na mwanamke, mwanamke awe sawa na mwanamume. For me, niko na kwanza kazi yangu mimi lazima nitakuwa na kuna actresses ambao nafanya na wao kazi, lazima nitakuwa na namba zao. Maybe pia nataka kuongeza mke wa tatu, nitampata vipi?
Au si?
Lakini yeye ni mimi, hawezi kuongeza mume mwingine. So kwa nini awe na namba za mwanaume mwingine? So mimi mke wangu haweki namba za wanaume kwa simu yake. Yeah.
Lakini kwa tuingie hebu kwa kodi za wanaume na wanawake huko nje. Washikaji bana, kodi wanasema bana ni sawa jamaa kugonga, lakini kugongewa hairuhusiwi. Wewe unasemaje?
Kabisa, hiyo ndo sawa kabisa bro.
Eh?
Kugongewa, yani mwanaume kugongewa bro. Hiyo ni ngumu bro. Mimi mwenyewe nimejiweka kwenye viatu vya Beka, yani nimekuwa weak. Hii interview unaona nimechangamka saa hii tu, lakini ukianza ilikuwa niko weak down kabisa. Kwa sababu gani bro? Unajua mwanamume, wanawake watakuja watasema, mbona nyinyi wanaume mnacheat alafu mabibi zenu ama wake zenu wanawasamehe? Lakini nyinyi wanaume mkipata wake zenu wamecheat ni ngumu sana kuwasamehe. Bro, as a husband unakuwa wewe ndo king, unakuwa wewe ni mfalme wa ile familia yako. You do your efforts in terms of financial support una provide for the family, kuanzia kula, mavazi, kila kitu. So wewe zile power, zile energy ambayo unaitumia ku keep the family ni kubwa sana. Mwanamke yeye majukumu yake ni yale ya msingi, kupika, kumhudumia mume wake, basi. Ushaona? So wewe ndo unaenda burden kubwa sana, unajitoa muhanga maisha yako kwa ajili ya mke wako aishi vizuri. So unapata mwanamume anaposalitiwa inakuwa ni ngumu. Just imagine kuna wale wanaume ambao wao ni vibenteni wamewekwa, wanakuwa provided na wale wanawake. Kuna mwanamke yeye ndo breadwinner, labda mtu ampata sugar mami amewekwa. Ushai kumuona yule mwanamke ambaye yeye ndo ana provide ya mwanamume alafu aje ampate yule mwanamume wake na mtu mwingine, huwa anakuwa vipi? Inakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Yeye ndo provider wa ile family, wa yule mtu. So anapokusaliti ule uchungu wake ni mkubwa sana. So ndio maana unaona yani mwanamume yeye anaposalitiwa inakuwa ngumu sana kusamehe. Yani sisi tumebembelezana na Beka bana, we si mchezo. Kusalitiwa bro ni kitu chengine. Mimi nimekiimagine kama ni mimi, yeye hata si mpaka sasa hajapeana talaka, mimi ingekuwa nilipeana kitambo kama nkesi baadaye.
Kama ngapi? Ungetoa kama talaka ngapi?
Mimi naenda nazo moja moja tu, mimi sitoe zote, natoa tu moja. Kwa sababu dini inasema musiache kwa pamoja eti wamwandikia zote tatu, kwa sababu baadaye unaweza ukaja ukagundua kwamba it was a mistake.
Okay.
So mwanamke ukimpatia talaka tatu huwezi kumuoa tena mpaka aolewe na mwanamume mwingine aachike ndipo umrudie. Lakini ukimpatia moja, Ukija ukigundua kulikuwa na mistake unaweza ukamrudia.
Okay.
Yeah, iko hivyo.
Oh, hizi talaka huwa ni tatu.